Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru sana. Ninakushukuru Baba yangu na Mungu wangu kwa rehema na pendo lako ambalo limekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Tunakushukuru Mungu mwaminifu kwa jinsi ambavyo umetufadhili kwa mapenzi yako katika usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu kwa rehema na pendo lako linalotenda kazi kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na ninakushukuru sana Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatatu ya leo, siku yetu ya 29 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ya siku 40 Bwana kumaliza mwaka huu. Baba, tunakushukuru mno, umekuwa mwaminifu mno Bwana, umekuwa mwaminifu mno Mungu wetu na Baba yetu katika juma hili. Umekuwa Mungu mwaminifu mno katika maombi haya ambayo tumekuwa nayo. Umekuwa Mungu mwaminifu mno Baba, tunakutukuza kwa uaminifu wako. Ninaomba asubuhi ya leo Roho Mtakatifu sema nasi, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni kutujalia neema ya siku nzuri ya leo ambayo Mungu ametupa tukaweze kulikamilisha, kulitukuza jina lake, kulitumikia kusudi lake. Na ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo Mungu wetu aliye hai ameendelea kututia nguvu kwa siku hizi 28 zilizopita, na leo ikiwa ni siku yetu 29 ya mfululizo wa maombi yetu. Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa kuendelea kututia nguvu, kutushika mkono. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kwa hakika tusingekuwa hapa tulipo katika sehemu ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ameendelea kututia nguvu na kutusaidia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu mwaminifu kwa wingi wa rehema na fadhili zake, maana mkono wake haukutuacha hata kidogo. Kama utakumbuka, Jumamosi niliweka msingi wa mambo 9 ambayo ni muhimu sana Mungu wetu atufundishe mwakani. Mambo 9 ambayo ni shauku ya moyo wangu Mungu akatufundishe mwakani, na unaweza ukayabeba ukayaweka kwenye kumbukumbu yako, Mungu aweze kukusaidia. Mungu aweze kukusaidia kufundishwa naye katika haya mambo 9. Kama utakumbuka, nilijifunza nawe mambo mawili. Kama utakumbuka vizuri, nilijifunza nawe kwa habari ya kujua thamani ya mambo matano. Moja, thamani ya wokovu. Pili, thamani ya damu ya Yesu. Tatu, thamani ya msalaba wa Yesu. Nne, thamani ya neno la Mungu. Tano, thamani ya jina la Yesu. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo nilisema ni vizuri tukalibeba, Mungu akatufundishe thamani ya mambo hayo matano. Jumamosi tukabeba ombi kwamba Mungu atufundishe kuijua sauti yake katika kutembea na Mungu katika mwaka wa 2023, kama atatupa neema ya pumzi ya uhai kwenda kumtumikia. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo nilikushirikisha mawili. Bado kuna mambo 7 ambayo nilisema kwa neema ya Mungu tutatembea nayo wiki hii kabla hatujaenda kumalizia maombi yetu ya kinabii, tukimsihi Mungu kwa rehema na pendo lake kwamba akaendelee kutusaidia katika agano ambalo tutaenda kuagana na Mungu kumtumikia yeye katika mwaka ambao utakuwa mbele yetu, kama Bwana atatupa neema ya kuweza kumtumikia. Leo pamoja na maombi yako, tumekuwa na maombi makuu mawili kila siku. Ombi la kwanza, tumekuwa tukimshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake ambazo zimekuwa nasi mwaka huu. Lakini pia tumekuwa tukitumia nafasi hiyo hiyo kuomba rehema kwa uovu, makosa na dhambi ambazo tumemtenda Mungu katika mwaka huu. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Lakini pia tumekuwa tukiomba rehema kwa jinsi ambavyo hatujaweza kutimiza kusudi la Mungu vizuri katika mwaka huu. Nilikueleza, sifahamu wewe kwako, lakini kwangu kuna mazingira mengi tu ambayo nimekuwa nikimwomba Mungu anirehemu kwa sababu sikuweza kulitimiza kusudi lake katika mwaka huu kama ambavyo nilivyokuwa nimepangilia. Ni rahisi sana tukawa na sababu kabisa, tunaweza tukawa na sababu kibinadamu zinaweza zikawa very genuine, lakini sio mbele za Mungu. Nilikuwa na mipango kadha wa kadha ya kufanya kazi ya Mungu, sijaweza kuifanya. Kibinadamu ninaweza nikawa na sababu, lakini sio mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu ni upuuzi mtupu. Kwa hiyo tusiwe na sababu, bali twende mbele za Mungu kwa rehema na toba. Mungu akaturehemu, na kama itampendeza tupe tena nafasi nyingine mwakani tukaweze kufanya. Mungu ni Mungu wa kutoa nafasi nyingine. Mungu ni Mungu wa kutoa nafasi ya pili nyingine. Kwa hiyo kama Yesu atatupa nafasi ya kuishi tena mwaka ujao, tunao wajibu wa kwenda kulitimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa mwana Mungu, nikutie moyo kwamba tukaweze kuungana pamoja katika maombi hayo makuu mawili. Lakini kila siku pamoja na maombi mengine, Mungu amekuwa haachi kutupa ufunuo wa ombi moja muhimu ambalo tumekuwa tukijifunza pamoja na kulibeba katika maombi yetu. Leo ombi kuu ambalo ningependa kulibeba pamoja na maombi yetu tuliyo nayo, ningependa tuende tukamwombe Mungu akatusaidia kufanya kazi tunayopaswa kuifanya na kuikamilisha hapa duniani kwa mwakani. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna mambo Mungu anataka tuyatimize kwenye maisha yetu. Na hii ndio imekuwa ni mantiki muhimu sana. Kwa nini ni muhimu kuweka agano mbele za Mungu? Ili tuweze kuwa focused katika kile ambacho Mungu anataka tuweze kukifanya. Kuna kitu, kuna jambo, kuna kusudi, kuna malengo, kuna mambo ambayo Mungu anataka tuyatimize kwenye maisha yetu katika mwaka. Kuna mambo. Kama hukuwa na mipango, ni muhimu sana mwezi huu wa 12, hebu utumie vizuri kumtafuta Mungu aweze kukuelekeza ni mambo gani ambayo anataka uyatimize kwenye maisha yako mwakani, kama atakupa neema ya nafasi. Mungu sio Mungu anayetupa nafasi ya kuishi pasipokuwa na malengo, pasipokuwa na mikakati, pasipokuwa na mipango. Hakuna mwajiriwa anaajiriwa kwenye taasisi yoyote bosi wake asimwekee malengo ya kufanya, aidha katika siku au katika wiki au katika mwaka au katika mwezi au katika robo mwaka au katika nusu mwaka au katika mwaka mzima. Hamna bosi wa namna, hakuna taasisi yoyote inayoweza ikaajiri watu kwa ujinga wa namna hiyo halafu isiwape malengo na inawalipa mshahara. Hakuna taasisi ya namna hiyo. Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 36 kwa ufupi, Biblia inasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Huyu mfalme Daudi anasimuliwa alivyomaliza kulitumikia kusudi la Mungu kwenye kizazi chake. Mungu aliruhusu afe apumzike.
Aliruhusu afe apumzike, ainue kizazi kingine, ainue uzao mwingine, ainue uzao mwingine kutimiza kusudi kwa majira yake. Kwa taarifa yako, Daudi hakuishi kwa ujinga, aliishi kwa malengo. Mojawapo ya lengo ambalo Daudi alikuwa nalo ndani ya moyo wake pamoja na utumishi wake wote, moja ya lengo ambalo alijiwekea lengo kwamba lazima amjengee Mungu nyumba, lakini pia lazima ajenge nyumba ya kifalme. Ndiyo alikuwa malengo yake Daudi. Alijiwekea malengo. Kwa miaka mingi sana Daudi alitembea na hayo malengo. Alitembea nayo, lakini halikuwa kusudi la Mungu kwamba Daudi aweze kujenga hiyo nyumba ya mfalme na nyumba ya Mungu. Mungu akamwambia, wewe hutanijengea nyumba, mikono yako inanuka damu. Daudi ni moja ya wafalme ambao Mungu alimtumia vizuri sana katika vita. Maadui walipata fresh ya unga. Aliwapiga vizuri sana. Kwa hiyo Mungu akamwambia, mikono yako inanuka damu. Inawezekana pia Mungu alimwambia neno hili kwa sababu ya mauaji ambayo aliyafanya kwa aliyewahi kuwa amiri jeshi wake katika jeshi lake, na Mungu alimpatiliza. Kwa hiyo Daudi alipomaliza kulitumikia kusudi la Mungu kwenye kizazi chake, Mungu aliruhusu Daudi aweze kupumzika. Hapa ndipo swali ambalo linarudi kila leo kwenye kichwa changu. Mimi nikipumzika leo, je, nitakuwa nimekwisha kulitimiza kusudi la Mungu? Nitakuwa nimekwisha kulitimiza kusudi la Mungu? Leo hii nikifa, leo hii ukifa ndugu, utakuwa umelitimiza kusudi la Mungu? Ndio maana ni muhimu leo siku yetu 29 mfululizo wa maombi yetu, tukamwomba Mungu atusaidie kufanya kazi tunayopaswa kuifanya katika mwaka 2023 na kuweza kuikamilisha sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ni muhimu sana hili. Nimetangulia kukwambia Daudi hakutembea kwenye maisha yake kifara, alikuwa na malengo. Mtu ambaye hana malengo, sijui nitumie lugha gani, unaweza ukaniona kama sina star, lakini ukweli ni kwamba mtu ambaye huna malengo ni kama mjinga fulani hivi. Unawezaje kuishi chini ya mbingu pasipokuwa na malengo? Lazima uwe na malengo. Anza kutafakari malengo yako kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu katika mwaka wa 2023. Usiingie mwaka 2023 huna dira. Kutokuwa na malengo ni kutokuwa na dira. Kutokuwa na malengo huwezi ukawa na focus. Kutokuwa na malengo. Kutokuwa na malengo. Sasa nikutie moyo mpendwa mwana Mungu, Mungu anapoendelea kutupa neema. Leo ni siku yetu ya 12 ya mwezi huu wa 12. Bado tuna siku chache tu, siku 19 tu kumaliza mwaka huu na kumaliza mwezi huu. Manake tuna siku 19 za kutafakari tutamfanyia Mungu nini mwaka 2023, za kuweka malengo, za kuweka mipango, za kuweka mikakati mbalimbali kwamba tutaenda kufanya nini katika mwaka wa 2023. Lazima tupange mipango, mpendwa mwana Mungu. Matendo ya Mitume sura 22 mstari ule wa 14, Bwana Yesu anazungumza kwa habari ya Paulo. Paulo anasimulia kwenye kadamnasi moja, anasema Mungu alinitokea kaniambia mambo mengi. Baadhi ya mambo ambayo alimwambia ni haya kwenye mstari wa 14, anasema akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake. Moja ya jambo ambalo Mungu atatupa neema kuishi mwaka 2023 ni kwa sababu anataka tuyajue mapenzi yake ni nini katika mwaka mzima. Ndio maana ninasema ni muhimu sana kuwa na dira, kuwa na malengo, kuwa na makusudi.
Moja ya kusudi ambalo Mungu anataka uweze kulitimiza mwaka 2023 ni kuweza kuyajua mapenzi yake ni nini. Je, wajua mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yako mwaka 2023? Wajua mapenzi ya Mungu ni nini? Wajua Mungu anataka uweze kutimiza kusudi gani, mpendwa mwana wa Mungu? Unajua kusudi ambalo Mungu anataka ulitimize, ndugu? Kama hujui, siku hizi 19 zilizobaki za mwaka huu unaweza ukakaa magotini kumuomba Mungu aweze kukusaidia kulijua kusudi hilo. Yohana sura 5 mstari wa 36, Biblia inasema, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana. Bwana Yesu anazungumza haya. Kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia kwamba Baba amenituma. Kuna kazi Mungu anakutuma mpendwa mwana wa Mungu uweze kuzitimiza katika mwaka wa 2023 kama Mungu atatupa neema ya kuishi. Kuna kazi Baba anakupa, anataka uzimalize. Kuna kazi Baba anataka kukupa uzimalize. Kuna kazi anataka uzitende mwaka 2023. Kuna kazi Mungu hawezi akakupa neema ya pumzi ya uhai mwaka 2023 uweze kupuyanga tu pasipokuwa na kazi maalumu ya kutimiza. Iko kazi maalumu Mungu anataka uweze kuitimiza. Kuna kazi ni muhimu ukajipanga kutimiza kazi hiyo. Yohana 20:21 anasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Mungu yuko tayari kutupeleka mwaka 2023 tukaweze kulitumikia kusudi lake. Mungu yuko tayari kututuma, mwana wa Mungu. Mungu yuko tayari kututuma, yuko tayari. Anasema kama vile nilivyotumwa mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Kuna kitu Mungu ametutuma. Kuna kitu Mungu mwaka 2023 anatutuma tukaifanye kazi hiyo. Kuna kitu Mungu anataka tukatimize, mpendwa mwana wa Mungu. Kuna kazi Bwana anataka tukaitimize. Kuna kazi ndugu Mungu anataka tukaitimize katika mwaka wa 2023. Ukitembea pasipo malengo, ukitembea pasipo mikakati, ukitembea pasipo kuwa na dira, utaharibikiwa. Utaharibikiwa mpendwa mwana wa Mungu. Utaharibikiwa kabisa. Ndio maana ni muhimu mno, ni muhimu mno kuwa na malengo. Kuna sababu tatu ninaweza nikazisema kwa haraka haraka kwa nini ni muhimu ujiwekee malengo wewe binafsi na timu yenu ya maombi, ya uinjilisti, ya ukusifu na kuabudu, ya kwaya au timu yenu katika kanisa. Kuna sababu tatu ninaweza nikazisema leo kwa haraka haraka. Moja, mkiweka malengo inawapa mwelekeo, inawapa mwelekeo, inawapa uelekeo, aidha katika huduma au katika maisha yako binafsi. Itakupa nafasi kutafakari namna ambavyo unataka nini kwenye maisha yako kuweza kutimiza kusudi ambalo unakuwa umejiwekea. Ni muhimu sana. Sababu ya pili, inakusaidia kuwa na picha kubwa ndani yako. Inakusaidia kuona picha kubwa ya kila ambacho unataka kukitimiza. Unapojiwekea malengo, inakusaidia wewe kuweza kuketi na kuona maeneo gani ambayo ni ya muhimu kwenye maisha yako na hata kujiwekea vipaumbele. Ni hatua ya kwanza kuelekea katika kutimiza kila ambacho unataka kukitimiza kwenye maisha yako. Itakusaidia sasa kuona hiki kiwe cha kwanza, hiki kiwe cha pili, hiki kiwe cha tatu. Na hii ni muhimu aidha wewe binafsi kama mtu mmoja mmoja au kama timu, kama kundi, kama kanisa. Inawasaidia sana kuweza kuweka vipaumbele. Kwenye kanisa tunapojiwekea malengo, inamsaidia kila mshirika kuwa na picha kubwa ya kila ambacho tunataka tukitimize kwenye huduma.
Yamkini mojawapo ya lengo ambalo tunaweza kuwa nalo, tunaweza tukawa na malengo kwamba tunataka tuwe na mikutano 10 katika mkoa fulani. Tunapolishirikisha kanisa, kila mmoja anatembea katika mwaka akiwa na picha hiyo kubwa na namna ambavyo anaweza akaombea na kujua malengo yetu ya muda mrefu. Inatusaidia sana kila mtu kufanya vizuri kwenye wajibu wake. Aliye mchungaji anajua namna ya kufanya, mwimbaji anajua namna ya kufanya, waombaji na watu wote wanajua kufanya kile ambacho wanapaswa kukifanya kwenye eneo lao. Cha mwisho kwa leo, tunapojiwekea malengo, unajua huwa inatumotivate, inaweka hamasa. Kwa asili tunapoweka malengo inatutia hamasa ndani yetu. Kwa nini inatutia hamasa? Inatutia hamasa kwa sababu inatusaidia pia kuwekeza kipi kianze, kipi kifuate. Na kama watu katika timu, katika kanisa, katika kundi, tunapoelewa lengo letu kuu ni nini, inatusaidia sisi kutiana moyo na kujengana. Inatusaidia kutembea pamoja kama timu kutimiza kile ambacho Mungu anataka tukitimize. La mwisho ambalo ninaweza nikaliongezea kwa leo, tunapoweka malengo inatupa sisi nafasi ya kucontrol maisha yetu ya mbeleni. Kuweka malengo inakusaidia wewe. Yaani ni sawasawa na dereva amekaa kwenye siti ya gari yake pale anaendesha. Kwa hiyo inakusaidia wewe kuwa dereva wa maisha yako, kwa sababu unajua nini ambacho umekibeba. Kwa hiyo jifunze kujipangia malengo. Jifunze kujipangia malengo kama kundi, kama familia, kwa sababu mkiweka malengo mnajua nini mnachokihitaji kwenye maisha. Kwa hiyo unapoweka malengo, mnapojiwekea malengo, ni hatua ya kwanza kucontrol maisha yenu ya mbeleni kama kundi. Ni hasara sana kundi kwenye kanisa linakuwa halina malengo. Ni hasara sana familia kuwa inakuwa haina malengo. Ni hasara kubwa sana. Ni hasara baba kuwa bila na malengo. Ni hasara mama kuwa bila na malengo. Ni hasara wa familia kutokuwa na malengo. Ni hasara kubwa sana kundi kwenye kanisa likikosa malengo. Ni hasara kubwa sana. Sasa ni ombi langu siku yetu ya 29 ya mfululizo wa maombi yetu leo Jumatatu, tukamwombe Mungu atusaidie kufanya kazi tunayopaswa kufanya na kuikamilisha hapa duniani katika mwaka wa 2023, kama Mungu atatupa neema ya kwenda kumtumikia yeye. Hili liwe ombi letu la msingi sana leo kwenye maombi yetu. Utajua wewe utembeeje na Mungu kumwambia, lakini jifunze, ebu weka, andika. Kuna vitu huwa napenda sana kuandika. Mimi ninapenda kuandika malengo yangu. Kuna malengo ambayo nimekwisha kuandika toka nikiwa kijana mdogo, mengine ndio yanatimia sasa hivi na mengine bado hayajatimia, lakini bado ninaendelea kumwomba Mungu niweze kutimiza hizo ndoto za maisha yangu, kwa sababu ni maono ambayo nimeyaweka toka katika nyakati zangu. Kwa ninatamani kuona ninatimiza, halafu niweze kumtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Pendwa mwana wa Mungu, hili likawe ombi letu la msingi, na kupitia ufunuo huu ninaomba twende mbele za Mungu kwa dakika chache zilizo mbele yetu, tukamwambie Mungu kwa ajili ya ombi hili kwa ufupi, halafu libebe kwa urefu katika siku nzima hii ya leo. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Kama unaona kama Mungu amesema na wewe kupitia fundisho hili, unaweza ukaomba ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kusema nami. Ni shauku ya moyo wangu katika mwaka ulio mbele yangu, kama utanipa neema ya uzima, Kama utanipa neema, pumzi ya uhai, ninatamani kujua kazi ambayo ninapaswa kuitimiza katika mwaka wa 2023. Ninatamani kujua ninalopaswa kulifanya kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu. Unaweza ukaenda mbele za Mungu kwa maneno ya kinywa chako ukamwambia Mungu kwa ufupi, Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya ufunuo wa neno lako asubuhi ya leo. Ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa neema yako Baba ambayo inatenda kazi. Ninakushukuru sana Bwana wangu na Mungu wangu, hata tunapoenda kujitoa tena siku njema ya Jumatatu leo, siku yetu 29 ya mfululizo maombi yetu. Baba yetu, ninaomba ukaseme nasi, tufunulie tupasayo Bwana. Tufunulie Roho Mtakatifu tukaweza kujua kazi tunaopasa kuweza kuitimiza. Inawezekana mwaka huu tulienenda pasipo kujua, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu umesema nasi ufunuo huu, ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie kujua yaliyo mapenzi yako na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba utusaidie. Ninaomba Baba utusaidie. Ninaomba Mungu wangu utusaidie katika jina la Yesu. Neema yako Baba ikawe nasi. Tuwezeshe Mungu. Tujalie neema kuifanya kazi katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Ninaidhabihu siku ya Jumatatu ya leo tena, siku yetu 29 Baba, tunauona wema wako kwa namna tofauti sana. Tembea nasi Mungu siku ya leo. Naomba mtie nguvu baba huyu. Ninaomba Baba mtie nguvu mama huyu. Ninaomba Bwana Yesu mtie nguvu kijana huyu wa kike na wa kiume. Ninaomba Mungu wangu nitie nguvu nami Bwana, kaendelee kusonga mbele katika kazi yako hii njema, na Mungu ukapate kutukuzwa. Simama nasi na Mungu ukapate kuinuliwa. Katika jina la Yesu ninakataa mabaya yote ambayo kuzimu imekusudia kwa ajili ya watoto wako hawa siku njema ya leo na wiki hii nzima. Katika jina la Yesu tupe neema kushinda zaidi ya kushinda katika mapenzi yako. Katika jina la Yesu Baba ninaomba. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Mimi ni mtume wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758443873. Mungu akubariki.